Imeandikwa,
For this is the work of God.
kwa sababu hii ndiyo kazi ya Mungu.
Jesus told his disciples
Yesu akawaambia wanafunzi wake
that you believe on whom he has sent.
ya kwamba mumwamini yeye aliyemtuma,
For he that is sent of God
kwa sababu yeye aliyetumwa na Mungu huleta neno la Mungu.
brings the word of God. Thank you, Jesus.
Asante Yesu, haleluya.
Hallelujah. In the book of Luke chapter 4,
Katika Luka mlango wa 4.
thank you, Lord, and verses 4,
Asante Bwana. Na mstari wake ni wa 4.
when the devil had tempted Jesus,
Shetani alipokwisha mjaribu Yesu,
trying to convince him to do something else,
akijaribu kumshawishi afanye jambo lingine,
Jesus said there is something we need to do, is more important.
Yesu akamwambia kuna kitu kingine ambacho tunafaa kukifanya cha maana zaidi.
Amen.
Amina,
That makes us to live.
ambayo inatufanya tuweze kuishi.
Jesus answered him, saying, "It is written."
Yesu akamjibu, imeandikwa.
Are you reading Luke 4 verse 4, all of us?
Luka mlango wa 4 mstari wake ni wa 4.
Kila mtu amefungua? I'm testing you because we'll open many scriptures going forward.
Na wajaribu na watia katika majaribio kwa sababu tunasoma maandiko mengi tukiendelea.
Pius, are you there? Ah, good.
Pius amefika.
Nice. It is written that man shall not live by bread alone, but by every word that men speak.
Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa maneno yote ambayo watu wanayanena.
Is that what is written?
Imeandikwa hivyo?
Huh? Nasema nini hapo?
Kwa yako inasemaje?
Ndio mhubiri anaweza soma zake. That's why I want you to read also.
Ni vema ujisomee ili uweze kujua.
By every word from the pastor,
Kwa kila neno linalotoka kwa mchungaji ama askofu,
from the bishop, from our mother,
maneno yanayotoka kwa mama zetu,
oh, from my grandmother.
hata kutoka kwa nyanya yangu.
Which one?
Imeandikwa vipi hapo?
Man shall not live by bread alone, but by some word of God.
Ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, bali kwa maneno kadha ya Mungu.
Huh? Let's read now properly. Praise God.
Tusome sasa vile imeandikwa.
I see you are very alert now.
Naona kwamba mko macho.
It is written that man shall not live by bread alone, but by every word of God. Hallelujah.
Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno la Mungu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
By every word of God.
Ila kwa kila neno la Mungu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu. Neno la Mungu.
So, how many are ready to receive every word of God so that they can live?
Wangapi wenu wako tayari kupokea kila neno la Mungu ili waweze kuishi?
Thank you, Jesus. Hallelujah.
Asante Yesu.
And where is the word of God?
Na neno la Mungu liko wapi?
Where is it?
Liko wapi?
Huh?
Liko wapi?
Let us read one more verse in Romans chapter 10.
Tusome andiko moja zaidi katika Warumi mlango wa 10.
When you say you have faith, where did you get it from?
Unaposema kwamba una imani, ulipata wapi imani hiyo?
Amen.
Amina.
So then faith comes by hearing, and hearing by the word of God.
Basi imani huja na kuja kwa kulisikia neno la Mungu.
So faith comes by hearing the word of God.
Basi imani huja kwa kulisikia neno la Mungu.
And how will you hear the word of God?
Na utalisikiaje neno la Mungu?
Praise the name of Jesus.
Sifuni jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
When you read backwards,
Unaposoma nyuma,
Bible says in verse 13, "For whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved."
mlango wa 10 mstari wa 13 yasema hivi, kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka.
And how shall they call on him in whom they have not believed?
Basi wamuitaje yeye wasiyemwamini?
And how shall they believe in whom they have not heard?
Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia?
And how shall they hear without, eh?
Tena wamsikiaje pasipo mhubiri?
Without who?
Pasipo nani?
Preacher. Praise God.
Mhubiri.
So you need a preacher so that you can hear the word of God.
Basi unamhitaji mhubiri ili uweze kulisikia neno la Mungu.
You cannot dream. You cannot sleep and hear.
Hauwezi lala ukaota ukasikia.
You cannot find it in the world there at workplace.
Hauwezi lipata huko kazini, mahali pako pa kazi.
That is why God has put his name in a place
Ndio sababu Mungu ameliweka jina lake katika sehemu fulani
from whence his word shall proceed forth.
ambapo neno lake litatoka hapo.
When they met John the Baptist and asked him, "Who are you?"
Walipokutana na Yohana Mbatizaji na kumuuliza, je, wewe ni nani?
He said, "I am the voice."
Yeye aliwaambia kwamba mimi ni sauti.
I am what?
Mimi ni nini?
Voice. The voice of God.
Sauti ya Mungu.
Amen.
Amina.
Praise God.
Sifuni Mungu.
The voice of God has been put in a preacher.
Sauti ya Mungu imewekwa ndani ya mhubiri.
So how shall they hear without a preacher? Verse 15.
15 yauliza hivi, wasikiaje pasipo na mhubiri?
And how, verse 15 now, how shall they preach except they be sent?
Tena wahubirije wasipopelekwa?
Amen.
Amina.
So the preacher also doesn't just preach.
Hivyo basi mhubiri naye pia hahubiri tu, kwanza lazima kuwa ametumwa.
He has to be sent. Who sends the preacher?
Na ni nani ambaye humtuma mhubiri?
His belly.
Tumbo lake,
Hello?
sivyo?
His belly?
Tumbo lake
Huh? His problems?
ni shida zake humtuma,
Hello?
sivyo?
Who sends the preacher?
Ni nani ambaye humtuma mhubiri?
God.
Ni Mungu.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
And that's why it says there,
Na ndio sababu inasema hapo,
as it is written, how beautiful are the feet of them that preach the gospel of peace and bring glad tidings of good things.
kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
But they have not all obeyed the gospel, for Isaiah says, Lord, who has believed our report?
Lakini sio wote waliotii ile habari njema, kwa maana Isaia asema, Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu?
Isaiah was one of the preachers, one of the servants of God,
Isaya alikuwa mmojawapo ya wahubiri watumishi wa Mungu
who was speaking with the Lord, saying, Who, Lord, has believed our report?
ambaye alikuwa akinena na Bwana na kumuuliza Bwana, je, ni nani aliyeziamini habari zetu?
For God has sent Isaiah.
Kwa kuwa Mungu alikuwa amekwisha mtuma Isaia.
Remember when God said, Whom shall I send? Isaiah said, I'm here.
Kumbuka wakati Mungu alipouliza ni mtume nani? Isaia akasema, niko hapa Bwana.
And he carried the word of God.
Naye akalibeba neno la Mungu.
But how many have believed?
Lakini je, ni wangapi walioamini?
He was asking.
Alikuwa anauliza.
Amen.
Amina.
I hope you will believe the word today, all of you who are here.
Natumai kwamba ninyi nyote mlio hapa leo mtaweza kuliamini neno hili,
Because when you believe, you will be able to call upon the Lord.
kwa sababu utakapoliamini utaweza kumuita Bwana.
When you believe, amen.
Utakapoamini. Amina.
Bible says, out of you will flow rivers of living water. You shall be made alive.
Biblia inasema kwamba toka kwako kutabubujika mito ya maji ya uzima, utakuwa hai.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Praise God Almighty.
Sifuni Mungu mwenye enzi.
So I thank God this Sabbath day
Namshukuru Mungu katika siku hii ya Sabato
that we are gathered here to hear the word of God.
ambapo tumekusanyika ili tulisikie neno la Mungu.
We have been serving God in another place.
Tumekuwa tukimtumikia Mungu katika sehemu nyingine.
We were in another hall next to university.
Tulikuwa katika ukumbi fulani pale karibu na chuo kikuu.
Then they told us we are making a lot of noise.
Kisha wakatuambia kwamba tumewapigia makelele sana.
People don't love this noise of God.
Watu hawayapendi makelele haya ya Mungu.
They told us, so we went back to the house. We started again to worship God there.
Tukarudi kwa nyumba tukaanza kumwabudu Mungu kule.
And while we were still talking with some friends, we were told there is a building here which is not being used.
Na tulipokuwa tukizungumza na marafiki wetu wakatuambia kwamba kuna ukumbi uko hapa ambao hauna watu, hautumiki.
Amen.
Amina.
And there were people who used to be there who have gone.
Na kuna watu ambao
Then we really pitied the souls who were coming to this church.
Tukahurumia nafsi ambao walikuwa wanakuja mahali hapa.
We need to quickly go there so that they can find a place to hear the word of God.
Kasema kwamba tunafaa kuja hapa kwa haraka ili nafsi hao waweze kulisikia neno la Mungu kwa haraka.
Amen.
Amina.
And that's why we are here today.
Na hiyo ndio sababu tuko hapa leo.
Nobody will complain of noise, so make a lot of noise as much as you can.
Kuna mtu atalalamika kwa sababu umepiga makelele, hivyo basi unaweza paza sauti upendavyo ama uwezavyo.
You can shout to the top of your voice.
Waweza paza sauti yako ya juu zaidi.
This is even very close to town for those who are traveling.
Na hapa ni karibu na mji huu, na kwa wale ambao wanasafiri.
Amen. In fact, if you are light from the stage, you just come this way.
Amina.
It's very short.
Ukishuka, sifuni Bwana.
Lord. So I thank God because we have brethren from Nairobi.
Nashukuru Mungu kwa sababu tuna ndugu zetu kutoka Nairobi.
We have been crying a lot, telling them, please visit us, come.
Tulikuwa tumelia sana tukiwaambia tafadhali njooni mtutembelee.
That's why we are super excited that they have come here with us.
Na ndio sababu tuna furaha sana kwamba wamekuja hapa leo.
And they have not come alone, they have come with the servant of God.
Na hawajakuja peke yao, wamekuja pamoja na mtumishi wa Mungu.
Amen.
Amina.
Who is going to preach the word of God to us.
Ambaye ataenda kutuhubiria neno la Mungu.
Sister Elizabeth, all the way from Amboseli, said, I will not miss this.
Dada Elizabeth pia kutoka Amboseli akasema pia yeye hatakosa mkutano huu.
She has been praying for this church for some time.
Yeye amekuwa akiliombea kanisa hili kwa muda.
And we thought it good that she come and rejoice with us.
Na tukafikiria kwamba itakuwa vizuri aje afurahi pamoja nasi.
I thank God because this church is not a small church.
Nashukuru Mungu kwa sababu kanisa hili si kanisa ndogo.
We have people from the university.
Tuna wanafunzi kutoka chuo kikuu wako hapa.
They are here. We have people from all sorts of life.
Tuna watu katika mienendo yote za jamii.
Business people, people who are working, teachers, whom I will convert to be teachers of the law,
Tuna watu ambao katika biashara, tuna walimu hapa ambao nitawabadilisha hao walimu wa sheria pia
teachers of the gospel,
walimu wa Injili,
so that they can teach others and bring them to the kingdom of God.
ili waweze kuwafunza wengine nao na kuwaleta katika ufalme wa Mungu.
Among us, we have those who are not baptized.
Kati yetu tuna wale ambao hawajabatizwa,
They were baptized before in a way which is not right.
walikuwa wamebatizwa awali kwa njia ambayo haikuwa sawa, lakini tutawaonyesha njia ipasayo.
But we will show you the right way. You must be baptized in the name of Jesus Christ.
Lazima ubatizwe katika jina la Yesu Kristo,
In much water for the remission of your sins.
katika maji mengi kwa ajili ya ondoleo la dhambi.
And also you must receive the Holy Ghost.
Na pia baada ya kubatizwa lazima upokee kipawa cha Roho Mtakatifu.
All those things you will receive in this house.
Mambo haya yote utayapokea katika nyumba hii.
And before all that, praise God, we are going to take time now to hear the word of God.
Na kabla ya hayo yote, sifuni Bwana. Tutachukua muda ili tuweze kulisikiliza neno la Mungu.
So I want to request you to stand.
Nitaomba basi msimame ninyi nyote.
All of you. All of you, children.